Kamara amtishia Diarra, Simba yaanza mambo huko CAF. Wakati taarifa nyingine hapa ikimuhusu Miguel Gamondi ashtukia mchongo, apotezea dakika 90 kwa Mkapa. Lakini kwanza tuanze kuitazama hii taarifa ya Musa Kamara, mlinda mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ameanza kwa kumtishia Djigui Diarra kwenye eneo hilo la goalkeeping.
Imekuwaje? Imekuwaje?
Si ameanza kutikisa hivi ya kwamba Djigui Diarra msimu huu shughuli anayo. Lakini si tu Djigui Diarra, amemzungumzia pia hata Ley Matampi ya kwamba wakae sawa sawa, Musa Kamara amekuja kwenye ligi kuu ya NBC.
Manake nitaka nishangae Diarra peke yake au Diarra ndo anauza story.
And of course na Ley Matampi. Ndani na Matampi pia amezungumziwa, lakini tukitazama kwa ule
Sasa Ray alipaswa kuwa juu kwa sababu Ray ndo golikipa bora msimu huu. Kwa hiyo kama anakuja golikipa mpya kwa maana Musa Kamara, anayepaswa kumtishia ni Ley Matampi.
Tutishie kwa rekodi zile za nyuma, kwa maana tutishie zile ambazo Diarra amechukua bampa to bampa.
Au Diarra hapa ndo anauza. Sasa Ray si kashamtoa njiani nani?
Sawa, amemtoa njiani, lakini si msimu uliopita tu.
Si ndio? Kwa hiyo golikipa bora kwa sasa hivi ni nani?
Ni Ley Matampi kwa maana amechukua golikipa bora wa msimu.
Sasa
Lakini yeye ameanza na Djigui Diarra, amekaa hapa juu anauza story kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti.
ndo anauza story.
Tukubaliane hilo ambalo limeandikwa hapa, si ndivyo? Na ukitazama wewe mwenyewe unaonaje, ni mizani hapa kwamba Kamara ashindanishwe na ashindanishwe na Matampi au Kamara ashindanishwe na Diarra, ndo story inanoga hivi.
Ray story hauzi.
So umeona ilivyonoga hapa kwamba Kamara amtishia Diarra.
Kuna ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Inavyotakiwa kuwa na inavyotakiwa kuwa.
Ilivyo na inavyotakiwa kuwa.
Kwa ilivyotakiwa kuwa awe na Ley Matampi.
Yani ilipaswa kuwa Kamara alipaswa kumtishia golikipa bora kwa sasa kwenye nchi, si ndio? Ambaye ni nani? Bwana Matampi, si ndio?
Ley Matampi.
Lakini sasa kikawaida ni Simba na Yanga.
Ndo vinauza na ndo vinanoga, vinanogesha.
Yani ilivyo ni Simba na Yanga.
Hivi Wilson, tuzungumzie hapa kiukweli kwa jinsi ambavyo umemtazama Musa Kamara na ujio wake ndani ya ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, lakini namna ambavyo pengine atakwenda kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba, unamuona akienda kuleta ushindani na kuongeza kitu cha tofauti kwenye eneo la goalkeeping?
Naam. Yeah, one of the best goalkeepers ambao wanapatikana kwa sasa kwenye football barani Afrika ni pamoja na Musa Kamara. Unajua mimi nazipenda Simba na Yanga kwa sababu nyakati nyingi kila mmoja anampushi mwenzake kufanya vizuri zaidi. Na ndio maana ukaona hiyo story ya Diarra hapo. Kwa sababu Diarra of course Diarra sio tu kuwa golikipa bora, lakini Diarra wakati anakuja amekuja kubadilisha mtazamo wa goalkeepers juu ya mpira wa miguu. Yaani namna goalkeeper anavyopaswa kuperceive au anavyopaswa kuona mpira wa miguu.
Yeah.
Kabla ya Djigui, si ndio? Perception ya goalkeeper wengi ni kwamba yale mambo ya kudaka kama nyani, goalkeeper anadaka kama nyani. Umeelewa? Goalkeeper anadaka kama nyani.
Kama nyani.
Lakini alivyokuja Djigui ameibadilisha hiyo kwamba issue ya goalkeeper sio issue ya kudaka kama nyani.
Amebadilisha
Goalkeeper ana influence kubwa zaidi ya hiyo, si ndio?
ya kudaka. Yeah.
Goalkeeper ni sehemu muhimu kwa namna ambavyo timu inajenga mashambulizi, inatengeneza hiyo shot stopping ni sifa nyingine ambayo anaweza kuwa nayo goalkeeper, lakini goalkeeper anaweza kuwa zaidi ya hapo. Nilisikia interview ya Aishi Manula.
Yeah.
Yaani haya maneno alisema Aishi Manula.
Okay.
Si umeelewa? Namna ambavyo Djigui ame-influence, amebadilisha mindset ya goalkeeper wengi. Si ndio? Kwenye namna ambavyo anauangalia mpira wa miguu.
Hii alitoa Aishi Manula.
Yes, Aishi kuna siku moja alikuwa anahojiwa. Umeelewa?
Akiwa bado anaendelea kudaka ndani ya Simba.
Yes, akiwa bado, kwani sasa hivi bado yuko Simba pia au ameshaondoka?
Okay, yupo sawa. Yaani kabla ya migogoro,
Mbona umesema akiwa bado yuko Simba?
kabla ya migogoro tuiweke sawa sawa.
Labda ukisema kabla ya migogoro. Kwa sababu Aishi,
Okay. Akiwa kwenye ubora wake Aishi yuko langoni.
yes, akiwa top top kabisa.
Okay, hicho ndio nilichokuwa nakimaanisha sasa.
Yes, wakati yuko top.
Yani Simba yani mpaka aumwe ndio Simba anaweza wakafikiria tofauti.
Top golie ndani ya Simba Sports Club.
Alitoa hayo maoni, umeelewa, na akawa ana appreciate, si ndio, ujio wa Djigui kwenye mpira wetu na namna ambavyo anabadilisha magolikipa. Sio yetu aishi ambaye sisi tunamwona kama ni Tanzania wani, lakini influence ya magolikipa wengine wadogo ambao wanachipukia, kwamba issue ya golikipa sio kudaka kama nyani. Golikipa pia anapaswa kuwa mzuri kwenye miguu yake, umeelewa, kama ambavyo alivyo Djigui.
Kwenye footwork.
Kwa hiyo na Simba na wenyewe nafikiri wamechukua hiyo. Ukimwangalia Musa Kamara ana huo uwezo mkubwa wa kuanzisha mashambulizi akitumia miguu yake, ni mzuri sana kwenye passing, pasi fupi, pasi ndefu. Kwa hiyo anakwenda kuongeza au anakwenda kuimarisha vile ambavyo Simba inajenga na kutengeneza mashambulizi yake.
Na kinachovutia zaidi ni kwamba Djigui Diarra aliongeza mkataba siku ya wananchi ile, wakati anatambulishwa ilithibitishwa ameongeza kandarasi ya kuendelea kubakia ndani ya Young Africans mpaka 2026 27, yes, ataendelea kubakia hapo.
Yeah. 27.
So Djigui Diarra tuko naye sana, na ujio pia wa Musa Kamara na namna ambavyo na yeye amekuwa ni golikipa wa kisasa wakileta mifumo hiyo ya utofauti, namna gani ambavyo nyanda wa mpira anatakiwa kuwa anapokuwa pale langoni.
Tuko naye.
Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo ligi ya msimu huu itakwenda kuwa ya moto sana, na hasa ushindani wa hawa magolikipa wawili tukiwatazama hawa wawili.
Yeah.
Na tayari pia Musa Kamara ameanza vizuri akiwa na clean sheet ambayo ameipata kwenye mchezo dhidi ya Tabora. Hii itakwenda kuamsha morali ya Djigui Diarra kuona ya kwamba langoni kwangu kuna kazi na sitakiwi pia kuzembea.
Yeah, always ushindani unakufanya usiboteke. Si ndio? Yes, ingawa msimu uliopita tumeona Ray amekuja na changamoto kwa Djigui, amebadilisha hiyo. So ushindani huo umetokea. Kwa hiyo anavyoongezeka na Musa Kamara kwenye ligi yetu, manake anaongezeka top goalie mwingine, si ndio? Ambaye I believe atakwenda kuleta stability, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo tumeziona kwa Simba katika hii misimu miwili mitatu ni kutokuwa na stability kwenye eneo la golini, si ndio?
Yes.
Na hii imewaletea shida sana Simba. Young Africans walikuwa huko, unakumbuka nyakati na Metacha, Jimmy Kindoki, unajua walikuwa wanabadilika tu pale golini, wanabadilika tu mpaka walipofika kwa Djigui Diarra wakawa wametulia, wakapata stability na unaanza kuiona timu sasa inashindana kwenye level ya juu.
Wanabadilisha sana golini. Yes. Wakapoa.
So goalkeeper,
Na hiyo pia Wilson inakupa pia umuhimu wa position yenyewe. Yaani kama langoni hauko sawa sawa ni ngumu sana timu kuweza kuhimili.
yes. Yes, yani coaches wanakuambia goalkeeper ni
Yeah.
50%.
Yes.
Sawa? Ni 50% kuelekea kwenye ushindi.
Yeah.
Coaches wanakuambia hivyo ni 50%. So maeneo mengine ni hiyo 50%, lakini ukiwa na goalkeeper mzuri ni halfway line, si ndio? Kuelekea kwenye ushindi. Ina maana kama hauko vizuri langoni, maana yake unapunguza 50% yako ya kwenda kushinda vikombe. Umeelewa? Kwa hiyo Simba wameanza vizuri. Na ndio maana juzi nikasema, nilikuwa nazungumza somewhere nikasema kwamba Fadlu David atairejesha Simba kule ambako ilikuwa.
Kwenye makali yake.
Na Benjamin Mkapa, ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu itarejea tena, kwa sababu kwanza mbinu ambazo kocha nimeona anazitumia, sawa, ni zile kanuni ambazo nimekuwa nikiziona kwa coaches bora duniani, si ndio?
Okay.
Ndio namuona Fadlu, zile mbinu za ushindi ambazo coaches, top coaches duniani wanazi apply, naziona pia Fadlu David anazi apply pale Simba, si ndio?
Ndo anazi-apply Fadlu sasa. Yuko nazo.
Lakini pia angalia ujenzi wa timu, wanapata goalkeeper kama Kamara, ujenzi kwenye maeneo mengine unaendelea, unaona namna ambavyo timu inacheza, unaona application ya wachezaji, si ndio? Nao wachezaji wanacheza kwa ajili ya mwalimu, lakini pia wanacheza kwa ajili ya ile jezi ya Simba, si ndio? So hivi ni vitu ambavyo ukiviona vinaashiria kwamba Simba iko njiani kurejea kule ambako kila mtu amezoea.
Wakati Walinda milango wa kigeni wakizidi kutakata kwenye ligi yetu. Hii ni kauli ambayo huenda Wilson Oruma haipendi sana, lakini still bado inazidi kutupa viulizo na inazidi pia kutuweka kwenye mashaka makubwa sana kama nchi, wakati huu ambapo tunaelekea pia kwenye michuano ya AFCON 2027 ambayo Tanzania tunakwenda kuihost. Ukitazama kwa upande wa Simba ni kama tayari Musa Kamara amejichukulia nafasi yake ya kuanza pale langoni, lakini kwa upande wa Young Africans Djigui Diarra yuko pale, kwa upande wa Azam yuko pale Mustafa Muhammad kwenye eneo la goalkeeping. Lakini ukitazama vilabu vyetu hivi vikongwe ama vikubwa tunaviita hivyo, manyanda wote ambao wanaanza ni nyanda wa kigeni. Wilson Oruma. Tukirejea hapa nyumbani sasa tunabaki kujiuliza ni kwa kiasi gani ambavyo magolikipa wetu wazawa watakwenda kuchomoza tena kuonyesha makali yao, kupata nafasi katika hivi vilabu ili tuwe na akiba kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania. Bado ni swali zito sana.
It's a challenge, ni challenge always. Ni challenge. Unajua football imeshakuwa ni biashara kubwa. Si ndio? Imeshakuwa ni biashara kubwa. Ushindani ni mkubwa na hizi timu unazoziona wanawekeza ili kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo kama wanawekeza ili kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, maana yake ni kwamba wakati wowote wakiona kuna sehemu inalegea legea, lazima wataleta kitu ambacho ni bora zaidi. Lazima wataleta mtu bora zaidi, si ndio?
Bora kuliko alikuwepo.
Ambaye anaweza kuwapa thamani ya pesa yao ambayo wanawekeza. Kwa hiyo ni challenge kwa wachezaji wetu, ni challenge kwa magolikipa, si ndio? Yaani hii hali na wenyewe wanaiona kama sisi ambavyo tunaiona, kwa sababu unajua sometimes inawezekana sisi tuko kwenye media huku tunaona kama ni shida, tunaona kama ni tatizo, si ndio?
Tunaiona.
Lakini wao wala yani wao wala hawaoni kama sisi tunavyoona. Yaani yeye yuko zake Simba, mwisho wa mwezi mshahara wake unaingia, yeye ni golikipa namba 2, namba 3.
Unaingia. Fine.
Yeye wala hajali. Sio, umeelewa? Kwa sababu Esther, kila kitu kinaanza na wewe mwenyewe. Si ndio? Kama huu ushindani unauona, lazima kama wewe ni mshindani kweli, lazima uangalie namna ya kuimprove kiwango chako. Si ndio?
Namna ya kwenda kushindana navyo.
Namna kwenda kushindana. Si ndio?
Yeah.
Aishi amezungumza namna ambavyo Djigui alikuwa anamchallenge na yeye kuanza kubadilika, kubadilisha, kuongeza vitu kwenye game yake ili aendane na nyakati.
Kubadilika.
Si ndio? Sasa wewe unaona football inabadilika kila siku.
Wewe uko pale pale.
Wewe bado uko nyanda kama nyani. Wewe nyanda kama nyani. Ah, sawa, nyanda kama nyani, lakini mpira unabadilika hivyo.
Kabisa.
Si ndio?
Anyways, Aishi anarejea ndani ya Simba na kiwango cha Musa Kamara tunaona Wilson akienda kushindania namba.
Aishi
Amerejea.
always ni mshindani. Always. Kama akipewa nafasi always Aishi ni mshindani.
Okay.
Always Aishi ni mshindani.
Na unaona akienda kumpa changamoto pengine Musa Kamara.
Always, always.
Okay.
Always.
Sawa.
Yeah.
So itabaki ni jukumu tu la mwalimu mwisho wa siku.
Yeah.
Anyways, taarifa nyingine kubwa hapa ni Gamondi ashtukia mchongo, apotezea dakika 90 kwa Mkapa mwenyewe akifunguka. Ukiwa na taarifa hii kuhusiana na kile ambacho mwalimu master. Unajua hapa sasa ndo unakuja utofauti wa coaches. Unajua Yaani unajua kuna kocha ambaye yuko hapa na hesabu zake zinapiga mbali. Ndivyo ambavyo Miguel Gamondi hivi sasa anapiga karata zake kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Naona tayari shughuli yake kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vital O ni kama ameimaliza, na sasa hesabu zake zinahamia kwenye hatua ya kwanza ambayo anasubiria sasa kuona mshindi kati ya Sports Villa ya kule Uganda ama CBE ya kule Ethiopia. Na mchezo wa kwanza ulikamilika kwa CBE kuweza kushinda kwa mabao 2-1. Kwa hiyo mechi inayofuata wanaenda kuchezea nyumbani Ethiopia. Ukipiga karata hapo sawa sawa ni kama CBE mechi pia anaweza akaenda kuimaliza. So mshindani wa Young Africans huenda akakutana naye CBE kwenye hatua ya kwanza. Kitu ambacho kinafanyika, mwalimu Gamondi ametuma watu waende kuitazama mechi ya marejeano ili apate picha halisi atakapokwenda kushindana na mshindani wake kwenye hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hawa ndo tunaita coaches wa kisasa ambao mwisho wa siku anapiga hesabu za mbali namna gani ambavyo anaweza kwenda kumaliza mechi ambazo zinakwenda kumkabili.
Huyu ndo Gamondi.
Yeah. Yeah, that's when pia unaona kwamba coaching sio kitu chepesi.
Yeah.
Mimi kuna mtu mmoja akaniambia hivi kocha muda sio wa kuzurura zurura, sio unafanya nini, yani unaupata wapi? Au muda wa kufanya vitu vingine ambavyo sio vya kimpira huwa unaupata wapi? Kwa sababu coaching ni kitu kigumu.
Yeah.
Na ndio maana Jurgen Klopp sasa hivi mkimwambia kuhusiana na ukocha na anaambia nyewe,
Nataka kupumzika, eh?
mimi mmetaka kuniua. Yaani hataki kusikia.
Hataki. Nataka kupumzika, mzigo mzito sana.
Kwa sababu kama kazi yako ya coaching unaifanya kwa kiwango ambacho kinatakiwa, ni kazi ambayo iko so demanding. Si ndio? Yaani sasa unaona hapa Gamondi anacheza mechi ya Vitalo, si ndio? Lakini anapaswa kwenda kucheza mechi ya CBE na Sports Club Villa.
Na Sports Villa, yes.
Si ndio? Anapaswa kuandaa training sessions, anapaswa kufanya review na preview za mechi, si ndio? Namna ambavyo wanaweza wakasahihisha makosa ambayo timu ina, yani ni kazi ngumu, umeelewa?
Kabisa.
Lakini again inaonyesha pia namna ambavyo Young Africans wanajiandaa. Wameshasema malengo yao season hii wanataka kwenda kwa ajili ya taji lenyewe la CAF Champions League.
Kubeba kombe la Afrika. Yes. Kurudi nalo hapa Tanzania, Wilson Kazia.
Yes, wanataka kuwa timu ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya nchi hii kutoa CAF Champions League.
Yeah. Champions League.
Na sisi kama number 10 we wish them all the best. Si ndio?
Kama Wilson, okay, sawa.
Sisi kama number 10 we wish them all the best.
All the best.
Yes.
Tuibebe hivyo.
Yeah.
Awesu MVP mpya Simba, kukiwa na kiulizo hapa. Wilson Oruma, mbona mapema sana? Anaanza kutabiriwa mambo mazito. Awesu Awesu ndani ya Simba.
Yeah.
Ingawa hili ni swali ambalo limeulizwa. Je, yeah, Awesu Awesu MVP mpya ndani ya Simba Sports Club? Wewe sajili zote ambazo zimefanywa na Simba ukiangalia nani?
Awesu anatwanga sasa.
Kwa hiyo usajili wake umelipa kwa haraka.
Mchele wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Mchele wa kushiba.
Kwa hiyo huu Awesu umesha.
Yaani ukiona tu kwenye sahani unasema huu tunashiba huu.
Okay.
Au huu
Kuna namna.
inabidi unywe maji lita 5 ndo ushibe.
So Awesu usajili umelipa mapema mno ndani ya Simba Sports Club.
Ya mechi zake zote ambazo amecheza nafikiri amecheza vizuri. Ya, kwa hiyo ameprove kile ambacho as to why Simba wamempambania mpaka siku ya mwisho kwenye mgogoro wake ule dhidi ya timu yake zamani ya KMC.
Yeah.
Yes, mechi ya juzi ile kafunga bao zuri sana.
Kafunga bao zuri, yes.
Ya, anaonyesha ni mchezaji ambaye kuna kitu atakiongeza kwenye kikosi cha Simba.